Wakandarasi wa nje wanapata kazi kwa sababu mmewawekea vitu ambavyo wao ni rahisi kukompiti, tofauti sana na wakandarasi wa ndani. Mheshimiwa Waziri, nenda kakae na wizara, hasa kwenye eneo la TANROADS. Kuna vikwazo vingi kweli vinavyowafanya wakandarasi wa ndani washindwe kushindana na wakandarasi wa nje. Haya maeneo kayafanyie kazi. Ukikaa na wakandarasi wa ndani, kuna vitu vingi vya ajabu. Mtu unayetaka kumlea unamwambia awekeze karibia milioni 100 za kutenga kabla hajafanya nini, hajapata kazi. Ngumu. Wanasongoro huyu ukimwambia kabla hujaomba kazi uwe umetenga milioni 100, watashindwa. Ndio maana hata kazi ambazo hazistahiki wanapata kutoka nje. Kaondoe hivi vikwazo, vitawasaidia ili waweze kuwa na uhakika wa kupata kazi. Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwa ushiriki wetu wa kuja kuangalia hivi vivuko. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri, vivuko vilivyoko huku ni vingi, vinahitaji fedha. Kapambane ulete fedha. Tunahitaji kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa vivuko vyetu viwe vimekamilika huku ili wananchi waweze kupata huduma ya serikali.
Nitumie nafasi hii kukushukuru pamoja na kamati yetu ya miundombinu kwa kutembelea eneo hili la Songoro Marine ambapo tunatengeneza baadhi ya vivuko kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, kule kwenye eneo la maegesho zipo changamoto ambazo pia tumewasiliana na wenzetu upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI, barabara kutoka kwenye kivuko kwenda kwenye barabara kubwa ya kwenda Sengerema Geita. Kwa hiyo tumeomba wenzetu upande wa TARURA, wakati kivuko kinakamilika na majengo kujenga kwa maegesho tunaendelea nako, basi haya yaende sambamba na hiyo barabara ambayo kwa sasa inapitika kwa changamoto kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nimejipanga na timu ya TEMESA ni wakati kivuko kinaendelea kujengwa kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulikuwa umetoa maelekezo kamati kufika. Sasa tukaona tukifika kule na wakati hakuna activity ambayo imeshafanyika, pengine mungekasirika zaidi kwamba inakuwaje mnatupeleka site wakati mambo hayajaanza. Usanifu wa kina tumeshakamilisha na kama alivyosema mtendaji mkuu, muda si mrefu tutaanza ujenzi wa maegesho kule, ili kivuko kitakapokamilika hapa kisikae hapa na wakati wananchi wanakisubiri kwa muda mrefu. Kwa hili Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wabunge, niwahakikishie mnaendelea kutusimamia na mimi kama kiongozi wa wale ambao mnawasimamia Wizara ya Ujenzi, tutahakikisha jitihada za kukamilisha kivuko hapa zinaendana na jitihada za kujenga maegesho kule, pamoja na kushirikiana na TARURA na kuwaomba barabara ile waweke kwenye kipaumbele ili masuala ya huduma kwa wananchi ya kivuko, lakini wanapotoka kwenye kivuko barabara nayo iwe inapitika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nimalizie kwa kumpongeza sana Meja mtendaji mkuu wa Songoro Marines. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Sisi upande wa serikali kama ilivyosema changamoto kubwa ni malipo. Tutaendelea kujitahidi kufanya kila aina ya jitihada kwa kuwasiliana na wenzetu upande wa Wizara ya Fedha ili fedha ambazo wanatudai kwenye kivuko hiki, lakini na vivuko vinne ambavyo ni vipya. Hivyo ndivyo naonyesha Mheshimiwa Rais namna ambavyo amedhamiria kuwaondolea wananchi adha kubwa ya usafiri, hasa wale ambao wanahitaji vivuko. Pamoja na hiki kuna vingine vipya vinajengwa vinne, viwili vinakarabatiwa na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Bunge mtajionea. Kwa kweli tunajivunia kwamba hapa hapa nchini tuna makandarasi kama Songoro Marine ambao wanafanya vitu vikubwa. Hongera sana Meja, Tunakupongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuwachosha hapa, hoja kubwa ni malipo. Umesisitiza swala la malipo, na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wabunge, baada ya ziara hii nitaenda niweke kambi kule hazina ili vivuko vitano vipya na viwili ambavyo vinakarabatiwa kwa upande wa serikali kupitia Wizara ya Fedha tuweze kumlipa aweze kukamilisha vivuko hivi ili wananchi waweze kupata huduma hii ambayo naisubiri kwa muda mrefu. Hiyo ndiyo commitment Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa wabunge, ambao naweza nikaitoa kwenu. Niwahakikishie naenda kuhakikisha hazina ikiwezekana tunashinda pale mpaka kieleweke.
Ni kivuko ambacho kama nilivyosema kitatoa huduma Buyagu Mbalika. Uwezo wake kina tani 50, abiria 100 na kitabeba magari madogo 6. Wakala wa ufundi na umeme TEMESA ndiye mwajiri kwa niaba ya serikali, lakini mfadhili ni serikali yenyewe ya Jamhuri ya Muungano. Mkandarasi wetu ni Songoro Marine Transport na hapa tuko kwenye yadi yake. Huu mkataba ulisainiwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023 na una thamani ya shilingi bilioni 3.817. Kazi yenyewe kwa mwanzoni ilikusudiwa kufanyika kwa miezi 10 na utekelezaji wa mkataba ulianza tarehe 1 mwezi Mei 2023. Tarehe ya awali ya kumaliza kila kitu kingeenda kama tulivyopanga ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini kutokana na changamoto ambazo tutazieleza hapo mbeleni, basi ililazimika tuompe extension ya miezi 4, lakini isiyo na gharama. Kwa hiyo ni extension without cost. Na kwa hiyo sasa mradi huu utakamilika tarehe 4 mwezi wa Julai mwaka 2024. Katika utekelezaji, hati za madai zenye thamani ya shilingi bilioni 2.29 zimekwisha zalishwa na kuwasilishwa, na kati ya hizo tayari serikali imeshalipa bilioni 1.107. Kiasi kilichobaki kiko kwenye taratibu za malipo, kitalipwa kwa muda si mrefu.